Mikono yako juu, endelea kuomba. Roho wa Bwana ameshashuka, anamtafuta aliyefungua moyo wake, anamtafuta aliyejiachilia mbele zake, anayetaka kuguswa na kipawa cha Mungu Mtakatifu, anayetaka kuguswa na kipawa cha Yesu Kristo. Endelea kumwambia mwenye uweza, ninaomba niguse sasa, naomba niguse, nitembelee. Nimetembelewa na magonjwa kwa muda mrefu, nimetembelewa na kansa, nimetembelewa na matatizo, nimetembelewa na presha, nimetembelewa na vifungo. Mtakatifu, ninaomba niguse sasa. Ukinigusa wewe afya yangu itapona, ukinigusa wewe maisha yangu yatapona, ukinigusa wewe Mfalme, hakika nitakuwa salama. Amani imeondoka katika maisha yangu, amani imeondoka ndani ya familia, amani imeondoka kila upande. Umebaki peke yako Mtakatifu, ninaomba niguse kwa viwango vingine, naomba niguse mtawala wa haki, naomba niguse Mungu wa Israeli, naomba niguse Mungu wa Ibrahimu, naomba niguse Mtakatifu, naomba niguse Jehova Shama, naomba niguse Adonai, naomba niguse Elikibu. Endelea kuomba, mwambie mwenye uweza, naomba niguse katika ibada ya leo, ninaomba kuguswa. Angalia watoto wangu wanahitaji msaada wako, angalia uzao wangu Mtakatifu unahitaji msaada wako kwenye elimu zao. Hawawezi peke yao, hawawezi kuvuka peke yao. Watesi ni wengi kule mashuleni. Naomba vushe watoto wangu, uwaguse kwa viwango vingine, uwape neema ya kupanda viwango, uwape neema ya kwenda utukufu mwingine. Roho uweza, ninakuomba, naomba niguse sasa, naomba niguse Mtakatifu, naomba niguse Mungu wa Israeli. Angalia ndoa yangu inavyoteseka, hakuna amani tena, lile pendo la agape limeondoka, lile pendo la dhati limeondoka. Majaribu yameikumba ndoa yangu, majaribu yameikumba familia yangu, ninahitaji kuguswa sasa. Endelea kuomba, mwambie mwenye uweza niguse. Endelea kuomba, mwambie Bwana niguse. Umebaki peke yako ninayekutegemea, umebaki peke yako ninayekutumaini, umebaki peke yako msaada wangu. Ziko vita zilizoinuliwa katika biashara zangu, ziko vita zilizoinuliwa juu ya kazi yangu. Roho wa uweza, ninakuomba, naomba niguse, niguse. Endelea kuomba, mwambie Bwana niguse. Endelea kuomba, mwambie Mtakatifu niguse. Endelea kuomba, mwambie mwenye uweza ninakuhitaji. Endelea kumwambia mwenye uweza, umebaki peke yako ninayekutegemea, umebaki peke yako ninayekutumainia. Naomba niguse Jehova, naomba niguse Adonai, naomba niguse Mtakatifu, naomba niguse. Endelea kuomba, mwambie Bwana niguse. Anawatafuta watu waliofungua moyo, wale watu waliofungua moyo, moyo uliopondeka, moyo uliopondeka mbele za Bwana. Endelea kuomba, mwambie Bwana niguse. Umepita kwenye majaribu inatosha, umepita kwenye mapito inatosha, umepita kwenye mateso inatosha. Mwambie Bwana umebaki peke yako, mwambie Bwana umebaki peke yako. Wewe ni wokovu wangu, wewe ni msaada wangu, wewe ni kimbilio langu. Niende kwa nani tena? Nikimbilie wapi tena? Ninayekutegemea ni wewe, ninayekutumaini ni wewe. Ninaomba niguse, niguse. Mwambie Bwana gusa moyo. Pengine moyo wako umejeruhiwa, pengine moyo wako umeumizwa, pengine moyo wako umeinama, pengine moyo wako umekata tamaa. Endelea kuomba, mwambie Bwana gusa moyo. Endelea kuomba, mwambie mwenye uwezo gusa moyo wangu. Mimi sio wa kukata tamaa, mimi sio wa kurudi nyuma, mimi sio wa kuvunjika moyo. Umesema yeyote anayenikimbilia sitamwacha kamwe. Roho uweza, ninaomba, naomba niguse moyo wangu. Moyo wangu umeinama, moyo wangu umevunjika moyo, moyo wangu umejeruhiwa. Naomba niguse sasa, naomba niguse sasa, uyaguse maisha yangu kwa upya, uanze nami kwa upya. Umesema sifurahie adui yangu pale ninapoanguka, nitasimama tena. Roho uweza, ninakuomba, angalia maisha yangu yameanguka, angalia biashara zangu zimeanguka, angalia maono yangu yameanguka. Umesema nitasimama tena. Naomba nipe kusimama Mtakatifu, naomba nipe kusimama mwenye uweza, nipe nafasi nyingine, Watu wako, ukutambulishe wewe katikati ya wanadamu. Endelea kuomba, mwambie mwenye uweza, ninakuomba, ninaomba achilia msaada wako. Mwambie mwenye mamlaka, ninakuomba, achilia mamlaka yako. Naomba niguse, uyaguse maisha yangu, uguse familia yangu, nipe kusimama tena. Kuna mahali ambapo nilianguka, kuna mahali ambapo nilikata tamaa. Mwambie mwenye uweza, nijalie, nijalie kusimama tena, nisimame katika nafasi ile nafasi uliyoniitia. Mwambie mwenye uweza, ninakuomba, uliponiita kwenye nafasi yako, uliponiita nisimame mbele zako, kuna wakati roho ya wanadamu iliniingia, roho ya kujitenga na uso wako, roho ya kukaa mbali na wewe. Mwenye uweza, ninakuomba, naomba furika, tawala, utawale ndani ya moyo wangu, unipe kusimama tena, unipe kibali cha kukaa mbele yako, unipe kibali cha kuishi na wewe, unipe kibali cha kuzungumza na wewe, unipe kibali mtakatifu cha kukutambulisha wewe. Endelea kuomba, mwambie mwenye uweza, naomba niguse sasa, mwambie mwenye mamlaka, naomba niguse, uyaguse maisha yangu. Nimechoka kuitwa fukara, nimechoka kuitwa maskini, nimechoka kuitwa ombaomba, nimechoka kuitwa asiyejiweza, nimechoka kuitwa majina mabaya, nimechoka kudharauliwa, nimechoka kusimangwa, nimechoka kutukanwa, nimechoka kutamkiwa mabaya, nimechoka mwenye uweza, ninaomba gusa, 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 mwambie Mtakatifu gusa, ayaguse maisha yako, aguse familia yako, aguse watoto wako, aguse ndoa yako, aguse uchumi wako. Mwambie mwenye uweza niguse, mwambie mwenye mamlaka niguse, mwambie Mtakatifu naomba niguse. Ukinigusa wewe nitakuwa salama, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Mwenye uweza, naomba niguse kwa uweza wako, naomba niguse kwa mamlaka yako, naomba niguse kwa kibali chako. Roho Mtakatifu, ninakuomba uguse kanisa lako sasa, uguse madhabahu yako, gusa uzao wa kiroho, gusa kwa namna nyingine, waguse kwa viwango vingine, waguse kwa utukufu mwingine. Roho uweza, ninakuomba, achilia mamlaka yako sasa, achilia kibali chako sasa. Ukitugusa wewe, hakika tutakuwa salama. Ziko vita ulimwengu wa roho ambazo zinapiganwa, wako majeshi ulimwengu wa roho waliojipanga kutuangusha, waliojipanga kutusambaratisha. Ukitugusa wewe, hakika tutakuwa salama. Ukitugusa wewe, hakika mfalme, amani itatawala, baraka zitatawala, utukufu utatawala, ushindi utatawala. Roho uweza, ninakuomba, naomba niguse sasa, niguse kwa mamlaka yako, niguse kwa ishara zako, niguse kwa kibali chako, achilia uwezo wako, achilia utisho wako, achilia ishara zako, achilia maajabu yako, ukatawale sasa, ukatende sasa, ukatende jambo jipya. Endelea kuomba, mwambie Bwana tenda, mwambie Roho Mtakatifu nitendee, nitendee jambo jipya sasa. Atende juu ya watoto wako, atende juu ya ndoa yako, atende juu ya kazi yako, atende juu ya elimu yako, atende juu ya biashara yako, atende kwenye hiyo ajira. Mwambie mwenye uwezo, ninakuomba ukanitendee jambo jipya ambalo maadui zangu watakapolisikia masikio yao yakawashe. Mwambie Mtakatifu, ninakuomba ukanitendee jambo jipya. Endelea kuomba, umekuwa ukiomba kwa muda mrefu. Mwambie Mtakatifu, ninakuomba ukatende jambo jipya sasa, ukabadilishe nyakati na majira. Nyakati za kupita kwenye jangwa inatosha, nyakati za kupita kwenye miiba inatosha, nyakati za kupita kwenye michongomba inatosha, nyakati za kupita kwenye majeraha inatosha. Umebaki peke yako, naomba tenda, tenda. Mwambie mwenye uweza tenda, akutendee jambo jipya, atende jambo jipya mfalme. Endelea kung'ang'ana na Bwana, mwambie nimechoka kuishi maisha haya, nimechoka kudharauliwa, naomba tenda jambo jipya, tenda kwa namna ya ajabu, tenda kwa namna ya utukufu wako, utende peke yako Bwana, utende peke yako unayetawala, utende peke yako unayeishi. Mwambie Bwana tenda, wale maadui waliokamata milango yako, waliokamata baraka zako, waliokamata utukufu wako, endelea kuomba, omba mwenye.
Mwenye uweza nitendee, mwambie mwenye mamlaka nitendee, mwambie mwenye kibali nitendee. Aliyetenda jana akatende na leo, aliyetenda juzi akatende na leo. Mwambie Bwana, tenda jambo jipya juu ya familia. Endelea kuomba bubujika mbele za Bwana. Endelea kumsihi Yesu Kristo, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya. Endelea kumwomba mwenye uweza, endelea kumwomba mwenye mamlaka. Anayasikia yale unayoyatamka, anayasikia yale unayoyanena kwenye madhabahu yake. Endelea kuomba, Mungu ameshuka, anasikia maombi yako, anataka maombi yako ondoke nayo, anataka alete majibu kwako. Endelea kuomba, mwambie mwenye uweza tenda, ukanitendee jambo jipya sasa, ukatende jambo jipya, ukatende mtakatifu. Yako mambo ninayohitaji unitendee, yako mambo nahitaji kuyafanya ndani ya mwezi wa 10, ndani ya mwaka wa mfalme. Siwezi peke yangu, nahitaji msaada wako. Naomba tenda, ukatende peke yako, ukaachilie upako wako, ule upako wa Enoko, ule upako wa kubebwa na mbingu, upako wa kubebwa na malaika, upako wa Eliya, upako wa kusonga mbele. Wewe uweza, ninakuomba achilia jambo jipya sasa juu ya kanisa lako, achilia jambo jipya juu ya madhabahu yako, achilia jambo jipya juu ya madhabahu ya ukombozi, achilia jambo jipya juu ya mbeba maono, achilia jambo jipya kwa watumishi wote, achilia jambo jipya juu ya watumishi wako, achilia jambo jipya juu ya wapendwa wetu walioko mahali hapa na wale ambao hawajahudhuria. Naomba tenda, tenda, utende mtakatifu, utende unayetawala, utende unayemiliki, ukatende sasa, ukatende sasa yale mambo mabaya yakatoweka ulimwengu wa roho, ukatende jambo jipya, zile baraka zilizokamatwa ukazirejeshe sasa, yale mambo mabaya yakaachia hatima zetu, ukatende jambo jipya, ile vita ulimwengu wa roho, ile vita ya kifamilia, ile vita ya kiuchumi, ile vita ya kimahusiano, ile vita ya kimaendeleo, ile vita ya kibiashara, ile vita ya uzao, wewe uweza, ninaomba ukatende sasa, ukatende jambo jipya, amani ndani ya familia imepotea, ukarejeshe amani mtakatifu, ukatende jambo jipya, amani juu ya kanisa lako, utukufu juu ya kanisa lako, heshima ya jina lako ambalo limenajisika katika madhabahu yako, ukalitakasa sasa, ukatende jambo jipya juu ya madhabahu yako, ukaioshe madhabahu yako, ukaioshe kanisa lako, ukaoshe mtakatifu, ukatende kwa uweza wako, ukatende kwa mamlaka yako, ukatende kwa kibali chako. Wewe uweza tenda, ukatende jambo jipya, ukaachilie zile baraka, zile baraka ulimwengu wa roho ambazo tumezingoja, ile mana, ile mana ya mbinguni, ukaiachilie ndani ya familia zetu, ukaiachilie ndani ya kazi zetu. Naomba tenda mtakatifu, naomba tenda mwenye mamlaka, naomba tenda mwenye uweza, naomba tenda. Endelea kuomba, endelea kumwomba Bwana.
Katikati ya manabii wale, ionekanikie Mungu katikati ya wananchi wangu.
Endelea kuomba, mwambie mwenye uweza nitendee, mwambie mwenye mamlaka nitendee. Umebaki peke yako, umebaki peke yako, njia zote zimefungwa, milango yote imefungwa. Naomba ukafungue milango, ile milango iliyokamatwa, ile milango iliyoshikiliwa, ile milango iliyozuiwa, naomba katende mwenye uweza, ukanitendee jambo jipya sasa, ukanitendee kwa utukufu wako sasa, ukanitendee kwa uweza wako sasa. Wewe uweza tenda, naomba tenda mtakatifu, naomba tenda Mungu wa Ibrahimu, naomba tenda Mungu wa Isaka, naomba tenda Mungu wa Yakobo, utende kwa uweza wako, atukuze utukufu wako Mfalme, ukafungue milango, ile milango ya baraka, ile milango ya utukufu, ile milango ya mema, yale mema yaliyozuiwa, zile baraka zilizozuiwa, ukaziachilie sasa juu ya madhabahu yako, juu ya kanisa lako, kwa jina lako Yesu.
Shusha moto kila eneo, shusha moto kila sehemu, shusha moto kwenye hekalu, shusha moto kwenye madhabahu, shusha moto ndani ya mwili wako. Haya, vaa ukuu, vaa ukuu wa moto, vaa ukuu wa moto, vaa moto wa Roho Mtakatifu, vaa moto wa Bwana. Ulimwengu wa roho, kila malango ya ulimwengu wa roho yaliyokuwa yanapitia, kuleta matatizo, kuleta magonjwa, kuleta mateso, endelea kuomba. Mwambie mwenye uwezo anateketeza, ateketeza kila mapambo, yale mapambo ya kichawi, yale mapambo ya kiganga, yale mapambo ya kishirikina. Inua mikono juu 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 juu. Haya, shusha moto sasa, haya, shusha moto, teketeza, teketeza na kuangamiza yale maroho ya uovu, yale maroho ya uharibifu, yale maroho ya kichawi, yale maroho ya kiganga, yanateketezwa, yanaangamizwa, yanaharibiwa, yanaharibiwa, yanateketea kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu. Ayaanza kukatakata, ayakata minyororo yote iliyofungwa katika miguu yako, aliyefunga hatua zako, wale wanaokuzuia hawataki upige hatua, wale wanaokuzuia hawataki uendelee mbele, wale wanaokuzuia, wale wanaokupiga vita, ayakata sasa. Aliyefunga kamba kwenye miguu yako, aliyekuondolea roho ya kutawala, aliyekuondolea roho ya kumiliki, aliyekuondolea roho ya kutawala mambo makubwa, mwambie mwenye uwezo, ninakata zile kamba za mikatale, zile kamba za kichawi, zile kamba za kiganga, zile kamba za kishirikina. Endelea kuomba, zikate, zikate sasa, kata sasa, omba, kata, kata, haya, kata kamba zao, haya, kata mamlaka zao, haya, kata tawala zao, kata sasa, kata sasa, kata sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakatakata zile kamba za wachawi, ninakatakata zile kamba za watesi, ninakatakata zile kamba za maadui, kwa damu yako Yesu, kwa jina lako Yesu, nazikatilia mbali kamba za wakuu wa giza, nazikatilia mbali kamba za mashetani, kamba za majini, kamba za mapepo, kamba za mifupa, nazikatilia mbali leo, nazikatilia mbali leo, kwa jina lako Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo, kwa moto wako Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo. Endelea kuomba, inua mikono yako juu, kamata kichwa chako, sema: Ee Bwana Yesu, sema tena, Ee Bwana Yesu, wewe uliinuka kama radi, sema: Ee Bwana Yesu, sema ninajivika kilemba cha moto, ulimwengu wa roho katika kichwa changu.
Ee Bwana Yesu. Ee Bwana Yesu. Ninajivika
Yeyote adui aliyefunga ufahamu wangu, aliyefunga akili yangu, aliyefunga nafsi yangu, sema leo ninajivika ukuu wa moto katika kichwa changu, nateketeza kila virusi ndani ya ufahamu wangu, ndani ya akili yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Alianza kuomba, kamata kichwa chako, omba, shusha moto wa Roho Mtakatifu sasa, omba, achilia moto wa Bwana ulimwengu wa roho, mwambie mwenye uwezo anateketeza yale mapango ya kuzimu, yale mapango niliyopandikiziwa, ulimwengu wa roho uliota ndoto, umevaa kilemba cheusi, umevaa kilemba cha kijivu, umevaa kilemba cha kumbu, umevaa kilemba cha mila. Aliyevaa sasa ule ukuta wa moto, vaa sasa kwenye ufahamu wako ule ukuu wa moto, kwa jina lako Yesu najivika ukuu wa moto, natangaza ukombozi, nakomboa nafsi yangu, nakomboa mawazo yangu, yale mawazo yangu yaliyotekwa, akili yangu iliyotekwa, ili nisiwaze mambo makubwa, akili yangu iliyotekwa ili nikate tamaa katika maendeleo. Natangaza ukombozi, nakata kila minyororo iliyofunga ufahamu wangu, iliyofunga kichwa changu, kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu, ninajivika ukuta wa moto, ninajivika moto ulao, najivika moto uteketezao, najivika moto wa nguvu, ninajivika ukuu wa moto ndani ya kichwa changu, nateketeza kila adui aliyekamata ufahamu wangu, aliyekamata mawazo yangu, aliyekamata nafsi yangu, aliyekamata akili yangu, namteketeza kuanzia sasa, namwangamiza kuanzia sasa. Ninatangaza ukombozi, ukombozi wa fikra, fikra zangu zinakombolewa, mtazamo wangu unakombolewa, mawazo yangu yaliyofungwa na dhambi Mavazi ya mila, umevaa mavazi ya ukoo, umevaa mavazi ya tamaduni zenu, umevaa mavazi ya kichawi. Omba ya kuoshe sasa. Haya, vua vua tabia zote za kale ambazo zinakutesa. Haya, vua vua tabia zote za kale ambazo zinakushikilia, ambazo zinakung'ang'ania. Haya, zitoshe sasa. Omba, vua wewe kwa jina la Yesu. Ninazivua sasa zile tabia za asili, zile tabia za kale, nazivua sasa, nazivua sasa. Omba, vua yale matendo ya kale, yale matendo ya kale yaliyokamata nafsi yako, yaliyokamata roho yako, yaliyokamata uzao wako. Vua sasa, haya, vua sasa. Ninavua kila roho za kale ambazo zimenivaa, roho za kale ambazo zimenifunika, ambazo zimenivaa kama vazi, ambazo zimenivaa kama ukuta wa moto. Ninazivua sasa, naziteketeza sasa, naziangamiza sasa, nazivua sasa. Omba, vua vua zile tabia za kale, yale mambo ambayo unatamani kuyaacha, lakini umeshindwa kwa akili zako. Endelea tu kuomba, mwambie mwenye uweza, ninaomba, naomba nijalie kuyaishi mema, niishi maisha matakatifu, niishi maisha yakupendezayo wewe. Inua tu mikono yako juu, endelea kuomba mahali ulipo, umimine moyo wako mbele za Bwana, mwambie mwenye uweza, ninaomba, naomba nijalie. Zipo tabia ambazo zimenivaa, zipo tabia ambazo sizipendi, zipo tabia ambazo zimening'ang'ania, zipo roho ambazo zimenikamata. Mwambie mwenye uweza, ninakuomba, ondoa utu wa kale ndani yangu, ondoa tabia za kale ndani yangu, ondoa roho za kale ndani yangu, ondoa matendo ya kale, ondoa madhaifu ya kale. Naomba niondoe Mtakatifu, ondoa roho ya anasa, ondoa roho ya machukizo, ondoa roho ya majigambo, ondoa roho ya majivuno, ondoa roho ya kujiinua, ondoa roho ya kiburi, ondoa roho ya dharau, ondoa roho ya hasira, ondoa kila Roho Mtakatifu. Naomba unifanye kama upendavyo, unifanye unavyotaka wewe, unijenge Mtakatifu, unijenge katika utakatifu wako, unijenge mwenye uweza. Naomba nivike vazi la haki, nivike vazi la upendo na uzima, nivike vazi la utakatifu ndani yangu, lile vazi la utakatifu nilivae, lile vazi la matendo mema, lile vazi la kukuheshimu wewe, nilivae ndani yangu Mfalme, lile vazi la upendo wa agape, lile vazi la upendo usiokuwa na kipimo, lile vazi la upendo usiokuwa na kiasi. Naomba nijalie, nijalie, nijalie mwenye mamlaka, nijalie mwenye uweza, nijalie Simba wa Yuda. Mimi ni dhaifu, siwezi hapa duniani, nahitaji msaada wako, bado sijakamilika, nahitaji kukamilishwa na wewe, nahitaji kuwa mtimilifu katika haki yako. Naomba nijalie Simba wa Yuda, naomba nijalie Mungu mtakatifu, naomba nijalie Mungu wa Israeli. Ninahitaji kujawa na uweza wako, nahitaji kujawa na mamlaka yako. Nijalie Mfalme, nijalie Bwana, nijalie Mtakatifu. Jaa ndani ya moyo wangu, ufurika, ufurike maradufu ndani ya moyo wangu, ufurike maradufu mwenye uweza, ujae Mtakatifu. Haki yako itawale kwangu, upendo wako utawale kwangu, heshima wako utawale kwangu, baraka zako na wema, tunda la Roho la haki na utiifu, tunda la Roho la haki na upendo litawale na kunifunika. Naomba nijaze kibali chako, nijaze wema wako Bwana. Naomba ua utu wa kale, ua madhaifu ya kale, ua matendo ya kale, ua Mtakatifu. Naomba nivike utu mpya, ule utu wa mbinguni, ule utu wenye hofu ya Mungu, unaogopa kutetemeka, ule utu ambao huwezi kukuzoea, ule utu ambao hauwezi kukuzoea wewe. Naomba nijalie Bwana, unijalie utu wako Yesu, unijalie utu wako wa ndani, ule utu wa haki na utiifu, ule utu wa haki wa moyo wa kupenda ibada, wa moyo wa kukuheshimu wewe, wa moyo wa kukucha wewe, wa moyo wa kuyatenda yaliyo ya kwako. Naomba nisaidie, naomba nijalie, uachilie utu wako ndani, utawale sasa ndani yangu, uachilie utu wako ndani, utawale sasa kwa namna ya ajabu. Endelea kuomba, mwambie Bwana, tawala moyo wangu, utu wangu wa ndani ukapate nguvu. Umesema mwili na roho vinapigana.
Naomba tiisha mwili wangu, naomba tiisha viungo vyangu, naomba tiisha ufahamu wangu, naomba tiisha nafsi yangu, naomba tiisha tabia zangu, naomba tiisha matendo yangu, naomba tiisha, utiishe mwili wangu unyamaze kimya. Mwili wangu unyamaze kimya, Mtakatifu. Mwili wangu unyamaze kimya mbele zako. Mwili wangu unyamaze kimya, mwenye uweza. Naomba nijalie mwili wangu, mwili wangu utiishe, mwili wangu unyamaze. Yale matendo ya kidunia yakanyamaze kwa uwezo wako. Naomba inua mtu mpya, inua mtu wa ndani mpya, yule mtu wa ndani mwenye nguvu, yule mtu wa ndani mwenye uweza, ukamwinue akatawale, akatawale moyo wangu na maisha yangu, akatawale kwa namna ya ajabu. Yesu mwenye uweza, ninakuomba utawale peke yako Mtakatifu, utawale peke yako Adonai, utawale peke yako Jehova Shama, utawale peke yako Jehova Kadoshi, tawala peke yako niko ambaye niko, tawala, furika. Roho Mtakatifu, ninakualika, naomba jaa ndani ya moyo wangu, naomba jaa na kufurika, ukafurike maradufu ndani ya moyo wangu, ukafurike na kutawala peke yako. Endelea kuomba, mwalike Roho Mtakatifu, mwambie atawale moyo wako kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, usinyamaze kimya. Omba, paza sauti yako, mwambie mwenye uweza, ninaomba utawale peke yako sasa. Omba, bubujika mbele za Bwana, omba, usinyamaze kimya, endelea kuomba.
Furika ndani ya
Endelea kuomba, mwambie mwenye uweza, ninaomba nijalie, nijalie wema wako utawale ndani yangu.
Tawala ndani ya moyo wangu. Tawala, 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 tawala. Bubujika ndani ya moyo wangu, bubujika ndani ya moyo wangu, bubujika ndani ya moyo wangu, bubujika ndani ya moyo wangu.
Amen. Nahitaji kuona uwezo wako, nahitaji kuona mamlaka yako, nahitaji kuona kibali chako kikiambatana pamoja nami. Mungu mwenye uwezo, ninakuomba, naomba niguse kwa msaada wako, naomba niguse kwa nguvu zako. Inua tu mikono yako juu, endelea kuomba. Roho Bwana ameshashuka, anamtafuta aliyefungua moyo wake, anamtafuta aliyejiachilia mbele zake, anayetaka kuguswa na kipawa cha Mungu Mtakatifu, anayetaka kuguswa na kipawa cha Yesu Kristo. Endelea kumwambia mwenye uweza, ninaomba niguse sasa, naomba niguse, nitembelee. Nimetembelewa na magonjwa kwa muda mrefu, nimetembelewa na kansa, nimetembelewa na matatizo, nimetembelewa na presha, nimetembelewa na vifungo. Mtakatifu, ninaomba niguse sasa. Ukinigusa wewe, afya yangu itapona. Ukinigusa wewe, maisha yangu yatapona. Ukinigusa wewe, Mfalme, hakika nitakuwa salama. Amani imeondoka katika maisha yangu, amani imeondoka ndani ya familia, amani imeondoka kila upande. Umebaki peke yako Mtakatifu. Ninaomba niguse kwa viwango vingine, naomba niguse mtawala wa haki, naomba niguse Mungu wa Israeli, naomba niguse Mungu wa Ibrahimu, naomba niguse Mtakatifu, naomba niguse Jehova Shama, naomba niguse Adonai, naomba niguse Elikibo. Endelea kuomba, mwambie mwenye uwezo, naomba niguse katika ibada ya leo, ninaomba kuguswa. Angalia watoto wangu wanahitaji msaada wako, angalia uzao wangu Mtakatifu, wanahitaji msaada wako kwenye elimu zao. Hawawezi peke yao, hawawezi kuvuka peke yao, watesi ni wengi kule mashuleni. Naomba vushe watoto wangu, waguse kwa viwango vingine, wape neema ya kupanda viwango, wape neema ya kwenda utukufu mwingine. Wewe uweza, ninakuomba, naomba niguse sasa, naomba niguse Mtakatifu, naomba niguse Mungu wa Israeli. Angalia ndoa yangu inavyoteseka, hakuna amani tena, lile pendo la agape limeondoka, lile pendo la dhati limeondoka, majaribu yameikumba ndoa yangu, majaribu yameikumba familia yangu, ninahitaji kuguswa sasa. Endelea kuomba, mwambie mwenye uweza niguse, endelea kuomba, mwambie Bwana niguse. Umebaki peke yako ninayekutegemea, umebaki peke yako ninayekutumaini, umebaki peke yako msaada wangu. Ziko vita zilizo Mwambie Bwana umebaki peke yako. Mwambie Bwana umebaki peke yako. Wewe ni wokovu wangu, wewe ni msaada wangu, wewe ni kimbilio langu. Niende kwa nani tena? Nikimbilie wapi tena? Ninayekutegemea ni wewe, ninayekutumaini ni wewe. Ninaomba niguse, niguse. Mwambie Bwana gusa moyo. Pengine moyo wako umejeruhiwa, pengine moyo wako umeumizwa, pengine moyo wako umeinama, pengine moyo wako umekata tamaa. Endelea kuomba, mwambie Bwana gusa moyo. Endelea kuomba, mwambie mwenye uwezo gusa moyo wangu. Mimi sio wa kukata tamaa, mimi sio wa kurudi nyuma, mimi sio wa kuvunjika moyo. Umesema yeyote anayenikimbilia sitamwacha kamwe. Roho wa uweza, ninaomba, naomba niguse moyo wangu. Moyo wangu umeinama, moyo wangu umevunjika moyo, moyo wangu umejeruhiwa. Naomba niguse sasa, naomba niguse sasa, uyaguse maisha yangu kwa upya, uanze nami kwa upya. Umesema usifurahie adui yangu, bali ninapoanguka nitasimama tena. Roho wa uweza, ninakuomba, angalia maisha yangu yameanguka, angalia biashara zangu zimeanguka, angalia maono yangu yameanguka. Umesema nitasimama tena. Naomba nipe kusimama Mtakatifu, naomba nipe kusimama mwenye uweza, nipe nafasi nyingine, nisimame nikuwakilishe wewe, nisimame nikutambulishe wewe katikati ya watu wako, nikutambulishe wewe katikati ya wanadamu. Endelea kuomba, mwambie mwenye uweza, ninakuomba, ninaomba achilia msaada wako, mwambie mwenye mamlaka, ninakuomba, achilia mamlaka yako, naomba niguse, uyaguse maisha yangu, uguse familia yangu, nipe kusimama tena. Kuna mahali ambapo nilianguka, kuna mahali ambapo nilikata tamaa. Mwambie mwenye uweza, nijalie, nijalie kusimama tena, nisimame katika nafasi ile nafasi uliyoniitia. Mwambie mwenye uweza, ninakuomba, uliponiita kwenye nafasi yako, uliponiita nisimame mbele zako, kuna wakati roho ya Adamu iliniingia, roho ya kujitenga na uso wako, roho ya kukaa mbali na wewe. Roho wa uweza, ninakuomba, naomba furika, tawala, tawale ndani ya moyo wangu, unipe kusimama tena, unipe kibali cha kukaa mbele yako, unipe kibali cha kuishi na wewe, unipe kibali cha kuzungumza na wewe, unipe kibali Mtakatifu cha kukutambulisha wewe. Endelea kuomba, mwambie mwenye uweza, naomba niguse sasa, mwambie mwenye mamlaka, naomba niguse, uyaguse maisha yangu. Nimechoka kuitwa fukara, nimechoka kuitwa maskini, nimechoka kuitwa ombaomba, nimechoka kuitwa asiyejiweza, nimechoka kuitwa majina mabaya, nimechoka kudharauliwa, nimechoka kusimangwa, nimechoka kutukanwa, nimechoka kutamkiwa mabaya, nimechoka mwenye uweza, ninaomba gusa, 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 mwambie Mtakatifu gusa, ayaguse maisha yako, aguse familia yako, aguse watoto wako, aguse ndoa yako, aguse uchumi wako. Mwambie mwenye uwezo niguse, mwambie mwenye mamlaka niguse, mwambie Mtakatifu naomba niguse. Ukinigusa wewe nitakuwa salama, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Mwenye uweza, naomba niguse kwa uweza wako, naomba niguse kwa mamlaka yako, naomba niguse kwa kibali chako. Roho Mtakatifu, ninakuomba niguse kanisa lako sasa, niguse madhabahu yako, gusa uzao wa kiroho, gusa kwa namna nyingine, waguse kwa viwango vingine, waguse kwa utukufu mwingine. Roho wa uweza, ninakuomba, achilia mamlaka yako sasa, achilia kibali chako sasa. Ukitugusa wewe, hakika tutakuwa salama. Ziko vita ulimwengu wa roho ambazo zinapiganwa, yako majeshi ulimwengu wa roho yaliyojipanga kutuangusha, yaliyojipanga kutusambaratisha. Ukitugusa wewe, hakika tutakuwa salama. Ukitugusa wewe, hakika mfalme, amani itatawala, baraka zitatawala, utukufu utatawala, ushindi utatawala. Roho wa uweza, ninakuomba, naomba niguse sasa, niguse kwa mamlaka yako, niguse kwa ishara zako, niguse kwa kibali chako. Achilia uwezo wako, achilia utisho wako, achilia ishara zako, achilia maajabu yako, ukatawale sasa, ukatende sasa, ukatende Endelea kuomba. Omba, mwambie mwenye uweza nitendee, mwambie mwenye mamlaka nitendee, mwambie mwenye kibali nitendee. Aliyetenda jana akatende na leo, aliyetenda juzi akatende na leo. Mwambie Bwana, tenda jambo jipya juu ya familia. Endelea kuomba, bubujika mbele za Bwana. Endelea kumsihi Yesu Kristo. Usinyamaze kimya, usinyamaze kimya. Endelea kumwomba mwenye uweza, endelea kumwomba mwenye mamlaka. Anayasikia yale unayoyatamka, anayasikia yale unayoyanena kwenye madhabahu yake. Endelea kuomba. Mungu ameshuka, anasikia maombi yako, anataka maombi yako ondoke nayo, anataka alete majibu kwako. Endelea kuomba, mwambie mwenye uweza tenda, ukanitendee jambo jipya sasa, ukatende jambo jipya, ukatende Mtakatifu. Yako mambo ninayohitaji unitendee, yako mambo nahitaji kuyafanya ndani ya mwezi wa 10, ndani ya mwaka wa mfalme. Siwezi peke yangu, nahitaji msaada wako. Naomba tenda, ukatende peke yako, ukaachilie upako wako, ule upako wa Enoko, ule upako wa kubebwa na mbingu, upako wa kubebwa na malaika, upako wa Eliya, upako wa kusonga mbele. Roho wa uweza, ninakuomba achilia jambo jipya sasa juu ya kanisa lako, achilia jambo jipya juu ya madhabahu yako, achilia jambo jipya juu ya madhabahu ya ukombozi, achilia jambo jipya juu ya mbeba maono, achilia jambo jipya kwa watumishi wote, achilia jambo jipya juu ya watumishi wako, achilia jambo jipya juu ya wapendwa wote walioko mahali hapa na wale ambao hawajahudhuria. Naomba tenda, tenda, utende Mtakatifu, utende unayetawala, utende unayemiliki, ukatende sasa, ukatende sasa yale mambo mabaya yakatoweke ulimwengu wa roho, ukatende jambo jipya, zile baraka zilizokamatwa ukazirejeshe sasa, yale mambo mabaya yakaachia hatima zetu, ukatende jambo jipya, ile vita ulimwengu wa roho, ile vita ya kifamilia, ile vita ya kiuchumi, ile vita ya kimahusiano, ile vita ya kimaendeleo, ile vita ya kibiashara, ile vita ya uzao. Roho wa uweza, ninaomba ukatende sasa, ukatende jambo jipya. Amani ndani ya familia imepotea, ukarejeshe amani Mtakatifu, ukatende jambo jipya, amani juu ya kanisa lako, utukufu juu ya kanisa lako, heshima ya jina lako ambalo limenajisika katika madhabahu yako, ukalitakase sasa, ukatende jambo jipya juu ya madhabahu yako, ukaioshe madhabahu yako, ukaioshe kanisa lako, ukaoshe Mtakatifu, ukatende kwa uweza wako, ukatende kwa mamlaka yako, ukatende kwa kibali chako. Roho wa uweza tenda, ukatende jambo jipya, ukaachilie zile baraka, zile baraka ulimwengu wa roho ambazo tumezingoja, ile mana, ile mana, ile mana ya mbinguni, ukaiachilie ndani ya familia zetu, ukaiachilie ndani ya kazi zetu. Naomba tenda Mtakatifu, naomba tenda mwenye mamlaka, naomba tenda mwenye uweza, naomba tenda. Endelea kuomba, endelea kumwomba Bwana.
Katika manabii wale ionekanikie Mungu katika watesi wangu.
Endelea kuomba, mwambie mwenye uweza nitendee, mwambie mwenye mamlaka nitendee. Umebaki peke yako, umebaki peke yako, njia zote zimefungwa, milango yote imefungwa. Naomba ukafungue milango, ile milango iliyokamatwa, ile milango iliyoshikiliwa, ile milango iliyozuiwa, naomba katende mwenye uweza, ukanitendee jambo jipya sasa, ukanitendee kwa utukufu wako sasa, ukanitendee kwa uweza wako sasa. Roho uweza tenda, naomba tenda Mtakatifu, naomba tenda Mungu wa Ibrahimu, naomba tenda Mungu wa Isaka, naomba tenda Mungu wa Yakobo, utende kwa uweza wako, atukuze utukufu wako Mfalme, ukafungue milango, ile milango ya baraka, ile milango ya utukufu, ile milango ya mema, yale mema yaliyozuiwa, zile baraka zilizozuiwa, ukaziachilie sasa juu ya madhabahu yako, juu ya kanisa lako.
Shindana na wewe, wanaopambana na wewe. Haya, shusha sasa zile mamlaka zao, zile tawala zao, tunazishusha kwa jina la Yesu, tunaziharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Inua mikono yako juu, haya, shusha moto wa Roho, haya, shusha moto, shusha moto kila upande, shusha moto kila eneo, shusha moto kila sehemu, shusha moto kwenye hekalu, shusha moto kwenye madhabahu, shusha moto ndani ya mwili wako. Haya, vaa ukuu, vaa ukuu wa moto, vaa ukuu wa moto, vaa moto wa Roho Mtakatifu, vaa moto wa Bwana, ulimwengu wa roho, kila malango ya ulimwengu wa roho waliokuwa wanapitia ili kuleta matatizo, ili kuleta magonjwa, ili kuleta mateso. Endelea kuomba, mwambie mwenye uwezo anateketeza, anateketeza kila mapando, yale mapando ya kichawi, yale mapando ya kiganga, yale mapando ya kishirikina. Inua mikono juu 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 juu. Haya, shusha moto sasa, haya, shusha moto, teketeza, teketeza na kuangamiza yale maroho ya uovu, yale maroho ya uharibifu, yale maroho ya kichawi, yale maroho ya kiganga, yanateketezwa, yanaangamizwa, yanaharibiwa, yanaharibiwa, yanateketea kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu. Ayaanza kukatakata, ayakata minyororo yote iliyofunga katika miguu yako, aliyefunga hatua zako, wale wanaokuzuia hawataki upige hatua, wale wanaokuzuia hawataki uendelee mbele, wale wanaokuzuia, wale wanaokupiga vita, ayakata sasa. Aliyefunga kamba kwenye miguu yako, aliyekuondolea roho ya kutawala, aliyekuondolea roho ya kumiliki, aliyekuondolea roho ya kutawala mambo makubwa, mwambie mwenye uwezo, ninakata zile kamba za mikatano, zile kamba za kichawi, zile kamba za kiganga, zile kamba za kishirikina. Endelea kuomba, zikate, zikate sasa, kata sasa, omba, kata, kata, haya, kata kamba zao, haya, kata mamlaka zao, haya, kata tawala zao, kata sasa, kata sasa, kata sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakatakata zile kamba za wachawi, ninakatakata zile kamba za watesi, ninakatakata zile kamba za maadui, kwa damu yako Yesu, kwa jina lako Yesu, nazikatilia mbali kamba za wakuu wa giza, nazikatilia mbali kamba za mashetani, kamba za majini, kamba za mapepo, kamba za mifupa, nazikatilia mbali leo, nazikatilia mbali leo, kwa jina lako Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo, kwa moto wako Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo. Endelea kuomba, inua mikono yako juu, kamata kichwa chako, sema: Ee Bwana Yesu, sema tena, Ee Bwana Yesu, wewe uliinuka kama radi, sema: Ee Bwana Yesu, sema ninajivika kilemba cha moto, ulimwengu wa roho katika kichwa changu.
Ee Bwana Yesu. Ee Bwana Yesu.
Yeyote adui aliyefunga ufahamu wangu, aliyefunga akili yangu, aliyefunga nafsi yangu, sema leo ninajivika ukuu wa moto katika kichwa changu, nateketeza kila virusi ndani ya ufahamu wangu, ndani ya akili yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Alianza kuomba, kamata kichwa chako, omba, shusha moto wa Roho Mtakatifu sasa, omba, achilia moto wa Bwana ulimwengu wa roho, mwambie mwenye uwezo anateketeza yale mapango ya kuzimu, yale mapango niliyopandikiziwa, ulimwengu wa roho uliota ndoto, umevaa kilemba cheusi, umevaa kilemba cha kijivu, umevaa kilemba chekundu, umevaa kilemba cha mila. Ayovaa sasa ule ukuta wa moto, vaa sasa kwenye ufahamu wako ule ukuu wa moto, kwa jina lako Yesu najivika ukuu wa moto, natangaza ukombozi, nakomboa nafsi yangu, nakomboa mawazo yangu, yale mawazo yangu yaliyotekwa, akili yangu iliyotekwa, ili nisiwaze mambo makubwa, akili yangu iliyotekwa, ili nikate tamaa katika maendeleo. Natangaza ukombozi, nakata kila minyororo iliyofunga ufahamu wangu, iliyofunga kichwa changu, kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu, ninajivika ukuta wa moto, ninajivika moto ulao, najivika moto uteketezao, najivika moto wa zao, ninajivika ukuu wa moto ndani ya kichwa changu, nateketeza kila adui aliyekamata ufahamu wangu, aliyekamata Aliyekamata akili yangu namteketeza kuanzia sasa, namwangamiza kuanzia sasa. Ninatangaza ukombozi, ukombozi wa fikra. Fikra zangu zinakombolewa, mtazamo wangu unakombolewa, mawazo yangu yaliyofungwa na dhambi sasa nayateketeza sasa, nayaangamiza sasa, yale matendo ya kale, zile tabia za kale, roho za uasi, roho za ulevi, roho za uzushi, roho za tamaa, roho za uasherati, roho za uongo, roho za machukizo, roho za kuabudu sanamu, omba zitoshe sasa, omba teketeza wewe, roho zote za urithi, yule mtu wa kale amekutaabisha, omba mtoshe sasa, ayatoa toa yale mavazi ya kale, ayayavua sasa, ayavua mavazi ya mila, ayachanganya mikono yako, aliyekuvika mavazi ya asili, aliyekuvika mavazi yamekuwa ni tabia kwako, uliota ndoto umevaa mavazi ya mila, umevaa mavazi ya ukoo, umevaa mavazi ya tamaduni zenu, umevaa mavazi ya kichawi. Omba yatoshe sasa, ayavua vua tabia zote za kale ambazo zinakutesa, ayavua vua tabia zote za kale ambazo zimekushikilia, ambazo zinakung'ang'ania, ayazitoshe sasa. Omba vua wewe kwa jina la Yesu, ninazivua sasa zile tabia za asili, zile tabia za kale, nazivua sasa, nazivua sasa. Omba vua yale matendo ya kale, yale matendo ya kale yaliyokamata nafsi yako, yaliyokamata roho yako, yaliyokamata uzao wako, ayavua sasa, ayavua sasa. Ninavua kila roho, roho za kale ambazo zimenivaa, roho za kale ambazo zimenifunika, ambazo zimenivaa kama vazi, ambazo zimenivaa kama ukuta wa moto, ninazivua sasa, naziteketeza sasa, naziangamiza sasa, nazivua sasa. Omba vua vua zile tabia za kale, yale mambo ambayo unatamani kuyaacha, lakini umeshindwa kwa akili zako. Hebu wacha kuomba, mwambie mwenye uweza, ninaomba, naomba nijalie kuyaishi mema, niishi maisha matakatifu, niishi maisha yakupendezayo wewe. Inua tu mikono yako juu, endelea kuomba mahali ulipo, umimine moyo wako mbele za Bwana, mwambie mwenye uweza, ninaomba, naomba nijalie. Zipo tabia ambazo zimenivaa, zipo tabia ambazo sizipendi, zipo tabia ambazo zimening'ang'ania, zipo roho ambazo zimenikamata. Mwambie mwenye uweza, ninakuomba, ondoa utu wa kale ndani yangu, ondoa tabia za kale ndani yangu, ondoa roho za kale ndani yangu, ondoa matendo ya kale, ondoa madhaifu ya kale. Naomba niondolee Mtakatifu, ondoa roho ya anasa, ondoa roho ya machukizo, ondoa roho ya majigambo, ondoa roho ya majivuezo, ondoa roho ya kujiinua, ondoa roho ya kiburi, ondoa roho ya dharau, ondoa roho ya hasira, ondoa kila Roho Mtakatifu. Naomba unifanye kama upendavyo, unifanye unavyotaka wewe, unijenge Mtakatifu, unijenge katika utakatifu wako, unijenge mwenye uweza. Naomba nivike vazi la haki, nivike vazi la upendo na uzima, nivike vazi la utakatifu ndani yangu, lile vazi la utakatifu nilivae, lile vazi la matendo mema, lile vazi la kukuheshimu wewe, linivae ndani yangu Mfalme, lile vazi la upendo wa agape, lile vazi la upendo usiokuwa na kipimo, lile vazi la upendo usiokuwa na kiasi. Naomba nijalie, nijalie, nijalie mwenye mamlaka, nijalie mwenye uweza, nijalie Simba wa Yuda. Mimi ni dhaifu, siwezi hapa duniani, nahitaji msaada wako, bado sijakamilika, nahitaji kukamilishwa na wewe, nahitaji kuwa mtimilifu katika haki yako. Naomba nijalie Simba wa Yuda, naomba nijalie Mungu mtakatifu, naomba nijalie Mungu wa Israeli. Ninahitaji kujawa na uweza wako, nahitaji kujawa na mamlaka yako. Nijalie Mfalme, nijalie Bwana, nijalie Mtakatifu. Jaa ndani ya moyo wangu, ufurika, ufurike maradufu ndani ya moyo wangu, ufurike maradufu mwenye uweza, ujae Mtakatifu. Haki yako itawale kwangu, upendo wako utawale kwangu, heshima yako itawale kwangu, baraka zako na wema, tunda la haki na utiifu, tunda la Roho la haki na upendo litawale na kunifunika. Naomba nijaze kibali chako, Nijaze wema wako Bwana. Naomba ua utu wa kale, ua madhaifu ya kale, ua matendo ya kale, ua mtakatifu. Naomba nivike utu mpya, ule utu wa mbinguni, ule utu wenye hofu ya Mungu, unaogopa kutetemeka, ule utu ambao huwezi kukuzoea, ule utu ambao hauwezi kukuzoea wewe. Naomba nijalie Bwana, unijalie utu wako Yesu, unijalie utu wako wa ndani, ule utu wa haki na utiifu, ule utu wa haki, wa moyo wa kupenda ibada, wa moyo wa kukuheshimu wewe, wa moyo wa kukucha wewe, wa moyo wa kuyatenda yaliyo ya kwako. Naomba nisaidie, naomba nijalie, uachilie utu wako ndani, utawale sasa ndani yangu, uachilie utu wako ndani, utawale sasa kwa namna ya ajabu. Endelea kuomba, mwambie Bwana, tawala moyo wangu, utu wangu wa ndani ukapate nguvu. Umesema mwili na roho vinapingana, sihitaji roho yangu ishinde katika mwili, nahitaji roho yangu ishinde, ushinde mwili wangu mwenye uweza. Naomba tiisha mwili wangu, naomba tiisha viungo vyangu, naomba tiisha ufahamu wangu, naomba tiisha nafsi yangu, naomba tiisha tabia zangu, naomba tiisha matendo yangu, naomba tiisha, tiishe mwili wangu unyamaze kimya. Mwili wangu nyamaze kimya, Mtakatifu. Mwili wangu nyamaze kimya mbele zako. Mwili wangu nyamaze kimya, mwenye uweza. Naomba nijalie mwili wangu, mwili wangu utiishwe, mwili wangu unyamaze, yale matendo ya kidunia yakanyamaze kwa uwezo wako. Naomba inua mtu mpya, inua mtu wa ndani mpya, yule mtu wa ndani mwenye nguvu, yule mtu wa ndani mwenye uweza, ukamwinue akatawale, akatawale moyo wangu na maisha yangu, akatawale kwa namna ya ajabu. Yesu mwenye uweza, ninakuomba utawale peke yako Mtakatifu, utawale peke yako Adonai, utawale peke yako Jehova Shama, utawale peke yako Jehova Kadeshi, tawala peke yako niko ambaye niko, tawala, furika. Roho Mtakatifu, ninakualika, naomba jaa ndani ya moyo wangu, naomba jaa na kufurika, ukafurike maradufu ndani ya moyo wangu, ukafurike na kutawala peke yako. Endelea kuomba, mwalike Roho Mtakatifu, mwambie atawale moyo wako kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, usinyamaze kimya. Omba, paza sauti yako, mwambie mwenye uwezo, ninaomba utawale peke yako sasa. Omba, bubujika mbele za Bwana, omba, usinyamaze kimya, endelea kuomba. Endelea kuomba, mwambie mwenye uwezo, ninaomba nijalie, nijalie wema wako utawale ndani yangu,